Karibu sana hapa Voice Kitaa TV, tutazame kwa tathmini walau kidogo kuhusiana na kile kikosi cha Yanga ambacho Cedric Kaze anaweza kuweza kuanza nacho au anaweza kuweza kuwatumia baadhi ya wachezaji katika mchezo wa siku hii ya leo. Ni baada ya mapumziko ya siku kadhaa hivi na ligi kuu inaendelea kama kawaida. Yanga leo ni wageni mbele ya Tanzania Prisons katika uwanja wa Nelson Mandela, uwanja ambao ni wa nyumbani Tanzania Prisons kwa hivi sasa wanaotumia. Mchezo unapigwa majira ya saa 10 kamili za jioni. Kwa hiyo Voice Kitaa TV pia itakuwa moja kwa moja au matangazo ya moja kwa moja yatakujia kupitia hapa Voice Kitaa TV. Hakikisha kwamba unakuwa karibu na sisi kitazama au tutazame kwa tathmini ndogo tu kuhusiana na kikosi cha Yanga siku hii ya leo na jinsi ambavyo mambo yatakwenda. Karibu sana, jiunge kwa kusubscribe kama bado hujafanya hivyo, nikukumbushe, lakini asante kama tayari wewe ni mwanafamilia na umekuwa ukifuatilia Voice Kitaa TV kwenye taarifa zetu mbalimbali. Ruksa kuweza kumkaribisha na mtu mwingine wa karibu yako pia kumwambia kwamba hapa ndio sehemu pekee ya kuweza kufahamu taarifa mbalimbali za michezo. Tufuate pia kwenye Twitter na Instagram ya Voice Kitaa TV, au unaweza kunifuata mimi hapa Realboy Eva kwenye Instagram pia na Twitter, andika REALBOYEVA, inasomeka Realboy Eva, itakuwa ni mpango mzima. Sasa Yanga leo anaufunga mwaka na tunatamani kuweza kuona jinsi gani ambavyo wanaofunga mwaka 2020 na mwaka 2020 na kuweza kukaribisha mwaka 2021. Kwanza wapo kileleni mwa ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara kwa msimu huu wa 2021 na tunaenda kuingia mwaka 2021. Je, Yanga wanaingiaje au endaje? Kwa mujibu wa taarifa ambazo zimetolewa mbalimbali hapa Voice Kitaa TV, umefahamu kuhusiana na hali ya kikosi jinsi ambavyo ilivyo, lakini kuna baadhi ya nyota ambao walikuwa wanatajwa kwamba huenda wakakosekana katika mchezo wa siku hii ya leo kwa sababu mbalimbali ambazo zimeweza kuweza kuelezwa na kocha Cedric Kaze, lakini akaweka wazi kwamba kwa wale ambao wako vizuri, maanake ni kwamba wapo fit na wametrain na team na wameona kwamba wanaweza kuweza kuwa sehemu ya kikosi, basi tutarajie kuweza kuwaona wakianza au akiwatumia katika mchezo wa siku hii ya leo, licha kwamba sio mchezo mrahisi kwa timu zote mbili, kwa maana ya Tanzania Prisons wasitarajie kupata urahisi, lakini pia hata Yanga wao pia wasitarajie kwamba utakuwa ni mchezo rahisi. Sasa kwa jinsi ambavyo ripoti ya kocha imetolewa kuhusiana na baadhi ya wachezaji ambao walipata majeraha na akasema kwamba ataangalia kama watakuwa wako timamu basi anaweza kuweza kuwatumia. Tuangalie kikosi cha Yanga kwa tathmini kilichopita kile kwenye mchezo wa mwisho ambao Yanga walicheza dhidi yao na Ihefu na wakatoa dozi ya mabao 3-0. Golini alianza kama kawaida Metacha Mnata, lakini mabeki walikuwa ni Kibwana Shomari ambaye ameendelea kuwa kwenye mwendelezo mzuri na pia nafikiri tutarajie kuweza kumuona katika mchezo wa siku hii ya leo. Lakini kwa Yasini Mustafa kwa upande ule wa kushoto amekuwa bora zaidi. Kwa upande wa katikati captain au nahodha Lamine Moro pia ameendelea kuweza kuwa vizuri zaidi pamoja na Bakari Nondo Mwamnyeto ambao pacha yao inaonekana kuweza kuelewana katika michezo ambayo tumeweza kuweza kuwashuhudia. Hao wanaweza kuanza au tutarajie kuweza kuwaona katika safu hiyo ya ulinzi. Lakini kwa upande wa viungo Mukoko Tonombe alianza katika mchezo uliopita. Leo mambo yatakuwaje? Je, kutakuwa kuna mabadiliko? Lakini pia alikuwepo Faisali Salum Abdallah Feitoto. Hawa ndio ambao walikuwa wanajidai katika eneo la kiungo pale katikati kwa upande wa Yanga. Pembeni ni Tuisila Kisinda, lakini pia Deus Kaseke walianza. Leo mambo yatakuwaje? Alafu Yacouba Songne pamoja na Saido Ntibazonkiza wao walikuwa pale mbele, na kwa taarifa ambayo nimesikia Yacouba Songne aliumia au alipata majeraha katika mchezo wa Ihefu. Sasa hatujajua kama mwalimu ataamua kuweza kumtumia katika kikosi chake cha siku hii ya leo. Hao ni wale ambao walianza katika kikosi kilichopita, lakini Farouk Shikalo alikuwa katika mbao ndefu, yeye pamoja na Adeyum Salehe, Saidi Juma maarufu kama Juma Makap, lakini Zawadi Mauya, Haruna Kithimana, Fadhili Niyonzima, Michael Sarpong pamoja na Farid Musa Malik ambao wao walianzia kwenye mbao ndefu. Leo tutarajie kipi au tutarajie mabadiliko kwa kiasi gani ambayo kocha Cedric Kaze anaweza kuweza kuyafanya? Na kama ambavyo unafahamu kwamba mchezo sio rahisi, ni mchezo ambao utakuwa mgumu sana kwa pande zote mbili, kwa maana ya Yanga pamoja na Tanzania Prisons wenyewe ambao ndio wenyeji wa mchezo wa siku hii ya leo. Kitazama Yanga kwenye michezo ambayo imepita, imeendelea kushinda au kupata matokeo ya ushindi na ndio ambao vinara mpaka hivi sasa kwenye ligi kuu ya Vodacom Tanzania bara. Lakini pia Tanzania Prisons si wabovu kivile, kwa maana kwamba si wachovu na kusema kwamba wanaenda tu kuchukua alama tatu kiurahisi. Ni miongoni pia mwa timu ngumu ambayo inatajwa kwa hivi sasa na imekuwa ikitoa pia changamoto kwa baadhi ya vilabu. Tuliona hata kwenye mchezo wao dhidi yao na Simba jinsi ambavyo mambo yalikuwa. Kwa hiyo leo ni saa 10 kamili za jioni mchezo huo wa Yanga dhidi yao na Tanzania Prisons, lakini Tanzania Prisons ndio watakuwa wenyeji katika mchezo. Yanga ndio wageni kwa siku hii ya leo. Kocha Cedric Kaze ataingia na mbinu gani na atafanya nini? Tusubirie tuweze kuona mpira utakapokuwa umeanza au mchezo utakapokuwa umeanza. Na Voice Kitaa TV tutakuletea matangazo ya moja kwa moja kutokea katika uwanja wa Nelson Mandela pale mkoani Rukwa, wilaya ya Sumbawanga. Tuone jinsi ambavyo mambo yatakwenda na tuone vile ambavyo Yanga wataofunga mwaka watamaliza kwa 2020 alafu tuingie 2021. Tuna imani kubwa kwamba Mwenyezi Mungu ni mwingi wa rehema, tutaingia kwa pamoja 2021. Big up sana kwa Jawadu Muba kwa kuendelea kuweza kuifuatilia Voice Kitaa TV, lakini pia nitoe big up sana kwa Simon Nyalusi, anasema kwamba nashukuru sana Harris kutubadilishia timu yetu, ndivyo ambavyo ameandika. Lakini pia big up sana kwa Mohamed Juma, anasema matumaini ya ubingwa yapo kwa upande wetu. Lakini pia nitoe big up nyingine kwenda kwa Mohamed Ramadhan, huyu kutokea Mikese Mizani pale, kwa kuendelea kuweza kuifuatilia Voice Kitaa TV. Lakini pia big up sana kwa Zaruna Mwana Jimba na wengine wengi zaidi ambao nitaendelea kuweza kuwapa big up kwenye taarifa zetu zitakazofuata. Yaache maoni yako, nitayapitia na kuweza kuyafanyia kazi, lakini muhimu sana na kukumbusha uweze kujiunga kwa kusubscribe.
Kwani shida nini?
Wape salamu.